Praise God, praise God once more. Welcome to today's live stream. Kama mnavyoona, live stream ya leo inafanyika huku vichakani huku. Yeah, I had to find somewhere kwenye kutakuwa na nani nitwaje, kutakuwa quiet because as you all know, tuko on our nitwaje, on our 14 days prayer, and I had to do a recap. Maybe by the time you're watching this, tutakuwa tushamaliza, but I decided it's good for me to do so that isaidie mtu hapo. Yeah. So our theme ilikuwa ni naitwaje, going back to the secret place, a place where men and women are made. Now, according to our notes here, guidance yenye ilikuwa inatu guide kwa the whole thing. Tulikuwa tunaanza na the call. God is calling his people warudi back to the first love, back to the place where aliwaita. And what is the secret place? Bwana asifiwe. Psalms 91 verse 1 inasemaje? Acha tufungue Biblia yetu hapa. Psalms 91 inasemaje? Psalms 91 verse 1. Psalms 91 verse 1. Nilikuja hapa nikidhani kutakuwa calm, kumbe huku nako kuna mandege zinapita juu, but all in all, bora tufanikishe jambo letu, si ndio? Psalms 91 verse 1 inasema, "He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say the Lord my refuge and my fortress, my God in whom I trust." So sisi tuko interested na verse 1 peke yake. He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. Bwana asifiwe. So this year sisi tumeamua kwamba we will go back to the place of intimacy, the place of communion, the place where God reveals himself. Bwana asifiwe. The secret place is where you are alone with God, fully open, fully yielded. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unajiuliza why was the nitwaje? Why was the secret place abandoned and why is the need ya sisi ku go back to the secret place? The secret place was abandoned because watu walikuwa wamefanya dhambi. Mungu alipoumba Edeni, aliiumba iwe sehemu yetu, place ambayo sisi tunaweza ishi kwa amani na tukae bila taswishi yoyote. Lakini mwanadamu kwa dhambi, yani dhambi yake tu mwanadamu akamfanya Mungu akatutoa, yani kukakuwa na ile drift. Bwana asifiwe. Kukakuwa na ile drift yenye inafanya mwanadamu hawezi mfikia Mungu. So there is a calling that God anatuita back because haikuwa lengo lake. Yeye alituumba ili tuweze kukua katika hiyo place forever and ever, but because of our shortcomings and lack of grace, Na tuseme weakness ikatu lead tukatoka in that place. Then why is God calling us back? We have grown distant. We can read Matthew 15:8. Yeah, Matthew 15:8. Today's live stream haina haraka guys. Kama una join, make sure ume like the video and ume comment. Yeah. Ume like the video, ume comment. Matthew 15:8. Sina meza guys. Muniombee lakini nikuwe na kale ka portable meza yenye itatusaidia. 15 verse 8 inasema, "These people honors me with their lips, but their heart is far from me." Bwana asifiwe. Wewe unasema kwamba namheshimu Mungu, namwogopa Mungu, namwabudu Mungu, lakini katika in real sense God akikuangalia, wewe haumwabudu. You are not, inaitwaje? Hakuna ile connection. Yeah, wacha niseme tu hivyo. Hakuna ile connection yenye God anaweza tamani ama anaweza taka. So that's why he is calling us back. Bwana asifiwe. Activity has replaced affection. Many pray publicly but rarely meet God privately. Power flows from intimacy. Luke 5:16. Bwana asifiwe. Luke 5:16 nasemaje? Luke 5:16. Luke 5:16. Luke 5:16 verse Luke 5 16. Luke 5. Mimi nimeenda Luke 16. Luke 5. Luke 5 16. Luke 5:16 inasema, But he would withdraw to desolate places and pray. Wacha tuanze from verse 15 then basi. But now even more the report about him went abroad, and great crowd gathered to hear him and to be healed for their infirmities. But he would withdraw to desolate places. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Like the video guys, share and leave your comment hapo. The power flows from intimacy. If Jesus needed the secret place, how much more do we need? Unaweza ukajiuliza, mbona, why should I go to the secret place? The secret place is place where direction is found. A place where a private confession is done. Bwana asifiwe. Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8 inasemaje? Psalms 32 verse 8. Psalms 32 verse 8 inasema, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will console you with my eye upon you. Bwana asifiwe. Kwamba yeye ataku instruct. If you go into the secret place, God atakuinstruct. Bwana asifiwe. Kama kuna story ya Moses hapo Exodus 33 verse 11. Exodus 33 verse 11. How has been the prayer guys? Imekuwaje? I know mumekuwa mkifanya the prayers na Mungu amewatia nguvu. Ndio. God amewatia nguvu na muka itwaje? Amewatia nguvu na mkaweza ku complete the 14 days. Na najua you will never be the same because God huwa si mdanganyifu. Yeye akiahidi kwamba atatimiza, most definitely lazima atimize. So I hope these 14 days hazijakuwa vitu za zinaitwaje, haijakuwa in vain. I hope that God amefanya kitu and he will continue doing something. Exodus 33:11, Exodus 33:11 nasema aje? Exodus 33:11 nasema, "Thus the Lord used to speak to Moses face to face, as a man speaks to his friend. When Moses turned against into the camp, his assistant Joshua the son of Nun, a young man, will not depart from the tent." Bwana asifiwe. So kama Mungu aliweza kuongea na naitwaje Moses face to face, then ni nini kinamfanya yeye asiweze kuongea na wewe face to face? Moses publicly leadership was birthed in private encounter. David intimacy before kingship was birthed in the private encounter. Bwana asifiwe. Before the throne, David learned the presence. Jesus' ministry flowed from prayers. Before miracle, Jesus prayed. Before the cross, he prayed. Before choosing the disciple, he prayed. Kwa hivyo kwa hii story kinachotuonyesha ni kwamba kwa kila kitu tunachotaka kufanya, it's good Mungu atunani naitwaje, it's good for us kumu acknowledge Mungu. Bwana asifiwe. It's good for us kumu acknowledge Mungu na kumtanguliza. What happens in the secret place? Chenye kinafanyika huko guys ni transformation. Romans 12:2. Romans 12:2. Romans 12:2 inasemaje? Ni bado msisahau guys, hii Bible ya inaitwaje? Hii Bible yenye ni oh, Romans ndo hii. Hii Bible yenye ni ya nini? Ni ya hard copy ndo najifunza kutumia guys. So mkiona I'm taking long, munielewe, munielewe. 12 12 12 2 12 verse 2. 12 verse 2 inasema yeah, oh, ndo hii hapa. 12 verse 2 inasema, "Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, and that by testing you may discern in the will of God what is good and acceptable." Guys, najua huku ngoja before tuendelee, let me adjust my nani hapa. Simame because toka. Continue liking the live na mcomment. Msikose kutuma sadaka zenu. Msikose kutuma sadaka because bila sadaka we live inaitwa life in the jungle. Inaitwa life in the jungle. Are you guys seeing me? Mnaniona hapo ama? I guess hapo mnaniona. Lakini tutaflow tu hivyo, si ndio? Unajua nilikuwa nimekaa hapa chini, so nimechoka, nikaona nisimame na tuendelee tu hivyo hivyo, si ndio? So What happens in the secret place? Tumeshasema ya kwanza ni transformation, ya pili ni Romans, hiyo tumeshasoma. Ya pili ni healing and restoration yenye inapatikana kwa Psalms 23, Psalms 23 verse 3, Psalms 23 verse 3, Psalms 23 verse 3, 23 verse 3. Semaje? Psalms 23 verse 3 inasema, He restores my soul, he leads me in paths of righteousness for his name's sake. Aniongoza katika maji matulivu, ndo inavyosema hiyo. Maji matulivu. Let nisongeshe my stand kidogo nyuma because the place where I am haiko leveled. I guess hapo iko sawa. Should I come this way? Perfect. Hapo iko sawa kabisa. Aha. Spiritual authority. Isaiah 40:31 inasema revelation and alignment. Ukiwa kwa secret place unapata revelation and alignment. Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah, where are you? Here you are. 33. Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3 inasema, call to me and I will answer you. I will tell you great and hidden things that you have not known. Kwa hivyo wewe kama Mkristo kuna vitu zenye zimefichwa na haujajua, you don't know them. So anasema umuite na yeye atakufunulia yale mambo usiyoyajua. Bwana asifiwe. So when you are in the secret place, God anakufunulia zile vitu ambazo zimefichika sirini. Anakuonyesha your ambitions, anakuonyesha your dreams, anakuonyesha your mawazo yako jinsi yanavyowaza. Yaani unafunguliwa tu kimawazo, fikra zako, the way you think. So it's a good thing to be in the presence of God, katika inaitwaje hapo mahali patakatifu. Bwana asifiwe. Guys, I don't know for how long will this life be, but let us trust God. So ukiwa ndani ya hiyo inaitwaje secret place, unapata transformation, unapata healing, unapata restoration, spiritual authority, revelation and alignment. The next point ni what keeps us from the secret place. Ni nini inatufanya tusiingie katika hiyo secret place? Distractions, familiarity with God, sins and compromise, lack of hunger. Matthew 5 verse 6. Matthew 5 verse 6. Matthew 5:6 inasemaje? Matthew 5:6. Matthew 5:6 inasema, this place so windy, man. Kaenda nayo hivyo hivyo. So inasema the 5 verse 6, blessed are those who hunger and thirsty for righteousness, for they shall be satisfied. Wanaheri watu wale walio na njaa na kiu ya utakatifu, being righteous, because watakuwa satisfied. Bwana asifiwe.
How to return to the secret place. How to return to the secret place. Jinsi ya kurudi katika mahali pasiri. Bwana asifiwe. Jinsi ya kurudi katika mahali pasiri. Jinsi ya kurudi katika mahali pasiri. Kitu ya kwanza, you must make decision. Na lazima ujue kwamba intimacy is intentional. James 4. Guys, unajua huko niko msituni, so nikisikia kitu lazima nikuwe ngangari, niangalie ni nini. What is that? James 4 verse 8. James 4 verse 8 inasemaje? If you are joining, like the live, share, endelea. Share as we continue, guys. Mungu wa mbinguni atawabariki. Being and the inaitwaje? The secret place is a very very good place ya kukaa, sababu ukiwa pale Mungu anakutengeneza into what he or them, because unajua ni Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu wanachotaka uwe. Bwana asifiwe. Kitabu yangu imeanza kukatika. Set apart time. God honors consistency, not convenience. Come with honesty. God desires truth in the hard parts. Bwana asifiwe. Hiyo utasoma Psalms 51 verse 6. Stay long enough. Do not rush God. Wait until your heart is aligned with his. Bwana asifiwe. Ukishakuwa katika hii secret place, kuna matunda ama reward. Matthew 6:6. Acha tuone Matthew 6:6 inasemaje. Matthew 6:6. Matthew 6:6 inasema, "But when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you." Bwana asifiwe. Tafuta muda, tenga muda, nenda ukajifiche mahali na uombe. Mungu atakureward. Bwana asifiwe. What is the reward? The reward is his presence, his voice, his peace, his power, and the greatest reward of all is God himself. Baada ya wewe kuingia katika hii secret place na uka take time na ukaomba na ukaweza kuongea na Mungu, Mungu anakupatia Roho Mtakatifu ambaye ni yeye mwenyewe, si ndio? Anakupatia nguvu, anakupatia amani, anakupatia sauti ya kuweza kuongea na anakupatia uwepo wake. Yani uwepo wake unakuwa part of you. Bwana asifiwe. Return to your first love. God misses you. Bwana asifiwe. Rudi pale mahali kila kitu kilipoanzia. Everything we desire in life does not come from striving, it comes from dwelling in the secret place. Bwana asifiwe. Psalms 23:4, 27:4. Psalms 27:4. Psalms 27:4 inasemaje? Psalms 27:4. Psalms 27:4 inasema, One thing have I asked the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Bwana asifiwe. Hii ni ule wimbo unasema, neno moja naloliomba kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana milele, nikiutazama uzuri wa Bwana, si ndio? I hope wale wamekuwa Sunday school wanakumbuka hiyo song. Ehe. Bwana asifiwe. Tunaendelea tu vizuri na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. So Mungu anatuita twende nitwaje, kakae na yeye katika mahali pake pasiri, mahali pake patakatifu, akaweze kutuongelesha, akaweze kutujaza na Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo it's upon you to pick the call because Mungu ashafanya hivyo. So ni wewe tu kumwambia I am here God, nichukue, unifinyange, unifanye jinsi upendavyo. I'm all yours, just do whatever it pleases with you. Bwana asifiwe. Aha. Tunasonga now the relationship. Ushakuwa in the secret place now. Ukishaingia hapo, the relation, you start to build a relationship with God. Bwana asifiwe. Matthew 6:6, tushasoma hiyo, teaches us that prayer is meant to be personal and private, not public performance. The focus is in God, not how you look to others. Intimacy requires quiet and distracted moments where our hearts are open to Him. Bwana asifiwe. Ukiwa in this place, unafaa usikize more than wewe kuongea. Usiombe sana alafu ukasahau kumsikiza Mungu, kwa sababu ni mahali mmeenda msemezane. Bwana asifiwe. So wewe unaenda pale unamwambia God, I've come back to your secret place. What am I supposed to do? Ama ninafaa nifanye nini ndo niweze kuendelea na ABCD? Na ukishamwambia hivyo, inafaa sasa unangoja Mungu akurevealie. Bwana asifiwe. Akupatie niitwaje, the call. Bwana asifiwe. Akuconfirmie. Unaona ni kama vile bosi wako akikupigia simu. Drrrr. Hello. Leo nilihitaji uje kazini. Leo nilihitaji uje kazini. Hata kama ni siku yako ya ofu, lazima utaenda, si ndio? So hivyo ndivyo God ako. Ingia in the secret place, mwambie haja yako, haja ya moyo wako. Then ukishamwambia, msikize yeye anasema nini. Usikurupuke tu I've seen the president, so hata wewe ukiitwa pale kwa ikulu saizi, uende uongee na rais. Utamwelezea shida zako. Rais, mimi niko na ABCD, nyumba yangu nini, watoto wangu, sijui nini nini, nataka msaada, nataka nini. After ushamwelezea, you will have to keep quiet for him to speak. Kwa hichi chenye umesema ama kwa hichi chenye umeomba, mimi nimeona naweza nikakusaidia kwa hii, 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 hii na ile. But huendi tu pale uanze, rais, mimi sina chakula, mimi sina hivi, sina hivi. Hata hauna time ya kupumua. That's not the case, guys. Ukifika hapo, mwaeleze shida yako, then keep quiet, msikize yeye anasema nini. Unaweza kuwa unataka gari, kumbe yeye hataki gari, hataki kukupatia gari, anataka akupatie moyo wa kubondeka na kunyenyekea mbele zake, ili anapokutuma katika kazi yake ukaweze kufanya kazi yake very very very, naitwaje, very, mtani forgive guys, I have to switch sides. I have to switch sides. Yeah, I hope hii hapa naniona. And I have to lift kidogo hii.
This is a live stream of its kind, guys. Haijawahi tokea. Hata mimi mwenyewe sijaifanya hii live stream of this kind, but tunafanya tu kwa utukufu wa Mungu, si ndio? God desires your presence, not your performance. Bwana asifiwe. John 5:4. John 5:4. John 5:4. John 5:4. Where are you, John? John 5:4. John 5:4 ndo hii hapa. Inasema three, hii haina 5, haina 4, 5 4 5 4. What kind of Bible is this, man? Guys, I have to get another Bible. 5 5 4. Hapa naona 2, naona 3 3. Hii haina. Rituals and religions acts are empty if the heart is disconnected. God wants connection, not compliance, intimacy, not instruction following. Bwana asifiwe. The secret place produces transformation, not just routine. Psalms 27:4. Psalms 27:4. Sorry guys, ile John haiko hapa. I think the Bible ni zile latest versions zimetokea. Psalms 27:4 ama 27:4. Psalms 27:4. Psalms 27:4. One thing that ni ile ile tu, one thing that I have asked the Lord that I will seek, ile inayosema kwamba neno moja naloomba kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana milele, nikitafakari uzuri wa Bwana. Hiyo haina haja nirudie tena hiyo. Transformation happens in a quiet communion. When God speaks, we listen and we respond. Ritual may bring discipline, but intimacy brings life, joy and spiritual growth. Bwana asifiwe. In this secret place, listening is the key. A relationship is a two-way. We don't just talk, we also listen. Take time in the secret place to hear God's voice, not just to speak your request. Bwana asifiwe. Journaling or meditating on scripture can help you recognize his guidance. Fruits of relationship in the secret place. Matunda ya huu uhusiano katika hiyo place ni nini? Inner peace, joy, clarity, wisdom and guidance. Ukiwa huku mazee, huwezi toka hivyo, lazima utoke na kitu. Bwana asifiwe. Ona kamera yangu imeslant kidogo, acha niiweke. I think that's okay. Yeah. So your spiritual life becomes more natural, not forced. Relationship flows into every area of life. Decisions, relationship and services. Bwana asifiwe. Avoiding ritual traps. Ukiwa ndani ya hii relationship in the secret place. Rituals without relationship becomes empty, legalistics or even stressful. Signs of ritual traps is feeling guilty when you miss prayer or worship, counting spiritual activities as achievement, or seeking recognition. Bwana asifiwe. Hiyo iko self-explained. James 4 verse 8. James 4 verse 8. James 4 verse 8 inasemaje?
James 4:8 inasema, "Draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded." Bwana asifiwe. Msogee Bwana naye atakusogelea. Safisha moyo wako na mikono yako na mawazo yako, si ndio? God is already, yani yeye anakusubiri, ni wewe tu ndo unachelewa. Bwana asifiwe. Wewe tu ndo unayechelewa. God yeye ako very very ready to receive you. Bwana asifiwe. Take a time, finya hiyo subscription button na comment, na pia unaweza share na rafiki, at least hii kitu iwasaidie. Bwana asifiwe. Because itakuwa kitu ya baraka, itakuwa kitu ya baraka. Understanding repentance in this secret place. Bwana asifiwe. Tunafaa sasa to understand inaitwaje repentance, kutubu. Kutubu ni nini? Many people confuse repentance with feeling sorry or remorseful. This is just sorrow. True repentance is change of mind, heart and direction. It's turning away from sin and turning towards God. Bwana asifiwe. Luke 13:3. Luke 13:3. Luke 13:3 inasemaje? Luke 13:3, aki ikuwe nayo. Hii Bible imeanza kunishtua sasa. Wazi zingine haziko. 13:3. Luke 13:3 inasemaje? Luke 13:3 inasema, "And he laid his hands on her, and immediately she was made straight, and she glorified God." Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu akiweka mkono wake hivi katika maisha yako, everything ina turn. Kila kitu inakuwa mpya. Bwana asifiwe. Everything becomes new. Repentance is not just about sin. It's about aligning your heart with God's holiness so that his presence can dwell freely in you. Yani imagine ukienda sokoni uko na upako wa Mungu, ukienda kazini upako wa Mungu, ukienda yani everywhere mali unaenda upako wa Mungu uko na wewe. Hiyo feeling mazee. Oh, I love the way you father me. I like the way you father me. I love the way you father me. I like the way you father me. I love the way you father me. I like the way you father me. I love the way you father me. I like the way you father me. Ah. I say guys, ako ka feeling, That feeling huwezi contemplate, huwezi comprehend that feeling. So tunaenda to the next. So why repentance open the secret place? Sijakuona bro. Asanti. So yeah, there's a guy mwenye alikuwa anapita hapa na amesema anataka apite na nyuma ndo asionekane. Namwambia asanti kwa sababu ingekuwa mwingine angepita tu hapa katikati. Aha. Why repentance open the secret place? God is holy and his presence cannot dwell where sin resides. Bwana asifiwe. Exodus 33:14 verse 15 inaongelelea hiyo story.
When we repent, we remove the barriers that sin has placed in our lives. Sin may give temporary pleasure, but it always blocks your access to God's sacred place. Repentance is the gateway to freedom, intimacy, and divine revelation. Bwana asifiwe. Tukitubu Mungu anatusamehe na baria zote zenye dhambi imeleta ama ile drift yenye dhambi imeleta ama ile gap yenye dhambi imeleta, Mungu anaondoa. Bwana asifiwe. Steps to enter through the door of repentance. Recognition of sin. Unajua huwezi tubu dhambi yenye hujui, ama uende uombe bosi wako msamaha kwa kitu chenye hujafanya. Lazima iwe ni kitu chenye umefanya na unajua fika kwamba hichi kweli nimefanya. So pia Mungu naye anataka hivyo kwamba tunaenda tunaomba msamaha kwa kitu chenye unajua. Okay, sio Mungu nisamee, oh nisamee Yesu, oh samee Yesu, tubu tubu wewe wakati wewe mwenyewe even you can tell the sin. Bwana asifiwe. So first ni ku recognize sin. You cannot repent for what you don't recognize. Bwana asifiwe. Jua hili ni kosa nimefanya, Mungu nisamee. Eh? Bwana asifiwe. Jua hili ni kosa umefanya, mwambie Mungu nisamee. Pray and ask God to reveal hidden sins. Psalms 139:23 verse 24, unaweza ukasoma hiyo. Guys, kuna verses zingine mtajisomea tu juu this notes ni ndefu. Godly sorrow, a sorrow that leads to transformation, not mere shame. 2 Corinthians 7:10. Number 3 ni confession. Speak your sins openly to God. Utasoma 1 John 1:9. Renunciation. Actively reject sinful habits and influence. Bwana asifiwe. Declare that I will no longer walk in this way. Kwamba nimefanya dhambi, nime backslid, lakini this is not the kind of life yenye nataka niishi. Bwana asifiwe. Turning to God fully. Bwana asifiwe. Fully commit to God, follow him with your whole heart. Repentance must be sincere and complete to open the door to God's secret place. Bwana asifiwe. The rewards of repentance. Bwana asifiwe. Haya ni matunda ya toba. Repentance is not just a duty. It brings blessings, peace, intimacy with God, restoration, spiritual growth, forgiveness, and freedom from condemnation. Utasoma Psalms 51:12 na Romans 8:1. Prophetic revelation and guidance. God reveals secrets to those who walk in holiness. Bwana asifiwe. Practical tips to maintain repentance. Daily self-examination in prayer, fellowship and accountability with godly people. Meditate on God's words to guide your steps. Confess immediately when you fail. Don't delay. Bwana asifiwe. Repentance is the gateway to experiencing God in fullness. Without it, your walk with God remains shallow. With it, the secret place is open and God's presence can transform your life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. There's a guy coming hapa. Sijui kama pia yeye atakuwa na nani. Day 5. Understanding spiritual hunger. Spiritual hunger is not about religion or ritual. It's a deep crossing for intimacy with God. It is a longing to experience this presence daily. Bwana asifiwe. Psalms 42:1. Psalms 42:1. Ni aje bro?
Fiti? Chonjo. Psalms. Unajua huku guys, huko ni mahali kugeni. So these guys wenye wanapita pita kwa msitu huku lazima wasalimie, la sivyo wanaweza wakaenda na mitambo zangu. Unaweza pata live imeisha tu sahi sahi, kumbe jamaa alibeba machines. Psalms 42:1. Psalms 42:1. As a deer pants for flowing streams, so pants my soul for you, O God. Bwana asifiwe. Kama ayala atamanivyo maji, moyo wangu na ukutamani pia wewe Bwana. Hilo likiwa ombi lako huu mwaka, I say utafika mbali. Spiritual hunger arises when we recognize that nothing in this world can truly satisfy the soul. Recognizing spiritual thirsty. Spiritual thirsty is the yearning for righteousness, holiness, and God's guidance. Utasoma Isaiah 55 verse 1. Thirsty makes us seek actively. It is the inner dissatisfaction that drives us to God. Bwana sifiwe. Nimefika, it is 46 minutes. Ikifika 1 hour guys, tutaachia hapo na tutaendelea the next time, si ndio? Because this place I'm starting to feel unsafe. Siko baya but nashtua the guys, the kind of guys wenye wanapita hapa. Siwaamini amini sana hivyo. Many Christians live spiritually quenched by entertainment, work, and worthy pleasures. But the thirsty for God cannot be replaced. Only God can satisfy the deepest crowning of our hearts. Signs you are hungry and thirsty for God. Hizi ni dalili za kwamba wewe kweli uko na njaa na kiu ya Mungu. A strong desire to pray and meditate on God's words, longing for his presence above all, conviction of sin and a desire to live righteously, inner restlessness until you spend time with him. Utasoma Proverbs 27 verse 7, itakuelezea zaidi kuhusu hizo points. When you hunger spiritually, even the simplest encounters with God bring satisfaction. Satisfaction. Bwana sifiwe. Unajua guys, ninajisikia hapa so unasikia, ngoja niweke side moja juu hiyo playback ya sauti yangu kidogo inani confuse. Acha nirudie. A strong desire to pray and meditate on God's words, longing for his presence above all else, conviction of sin and desire to live righteously, inner restlessness until you spend time with him. The blessing of hunger and thirsty. Matthew 5:6 inakwambia those who hunger and thirsty for righteousness shall be filled. Fulfillment in God brings peace, joy, and contentment that the world cannot give. Romans 8:14 to 16 inasema, being led by the Spirit creates a deep connection with the Father. Spiritual hunger positions you to break through guidance and intimacy with God. How to cultivate hunger and thirsty for God. Daily devotions, fasting, worship, service, Confession and repentance. Utasoma James 4:8 itakuelekeza kuhusu hiyo. Guys, mimi ninaweza nikaja hapa nikakuambia verse za Bible, nikakwambia vitu mingi tu zenye zitakuguide jinsi ya ku strengthen your walk with God, but I'm not the final say. Mimi nakupatia tu guideline. Bwana Yesu asifiwe. I can tell you about God, but I cannot reveal to you who God is. God ndo anajireveal kwake, si ndio? Naweza kuambia fanya hivi, fanya hivi, kumbe Mungu yeye hataki ufanye hivyo. So it's also wise. Hizi notes ambazo tumeandika hapa ni za kutuguide tu. Bwana asifiwe. So nikisoma a verse hapa, make sure umeenda umeangalia na umeisoma. Bwana asifiwe. Usome mwenyewe ndo uelewe, isikuwe tu ni maneno yangu, si ndio? Hivyo ndo real believers ama mtu mwenye anataka ku expand imani yake katika hii kingdom or matters of the kingdom huwa anafanya. Usiingie tu pale TikTok uone mtu ameongea kitu kuhusu jambo fulani, alafu wewe unalichukua jinsi lilivyo. No, kama amepeana scripture, chukua hiyo scripture, enda usome. God anaweza kupatia revelation different kwa yenye yeye amepewa. Kitu tunafanya ni kushare tu the revelation yenye God amenipea, si yenye amekupea wewe, si yenye atapea yule mwingine, si yenye atapea pastor wako, si yenye atapea bishop wako. It's different. So ni vizuri ku rely on the Bible, si ndio? Because hapo ndo Mungu huwa anaongea na sisi directly. Achana na sisi wenye tunakuja kuwapatia hapa social media. Sisi yetu ni guidelines tu, lakini the true way ya ku expand mawazo yako ni from the source, and the source is God, si ndio? Hindrance to hunger and thirsty. Nini kinazuia njaa na kiu ya Mungu? Complacency or contentment with shallow spirituality, worldly distractions, and unrepentant sins. The more we remove distraction, the deeper our hunger and thirsty for God grows. Practical steps to be filled. Begin your day seeking God first. Don't rush to fulfill other needs before seeking Him. Make a spiritual hunger list, prayer, scriptures, and worship song that draw you close to God. Ndio. Practice fasting to awaken spiritual sensitivity. Si lazima ufast kwa 21 days, 10 days, 5 days. Try with one day. Anza na hiyo siku moja because tuko na grace differently, si ndio guys? Tuko na grace differently na ningependa tutumie hii grace yetu hivyo hivyo differently venye tumepewa, si ndio? Surround yourself with other spiritual hunger people who inspire and challenge you. True satisfaction does not come from the word, it comes from God. Seek God earnestly through prayer, fasting, worship and study of his word. Bwana asifiwe. Haijaisha but tutaendelea siku nyingine, si ndio? Because naona muda pia umesonga, alafu kama nilivyowaambia huku I'm not feeling that safe, so tutaachia hapo kwa leo. Next tutakuja tuongee silenceness and stillness, si ndio? Tumebakisha pages kidogo tumalize. So mimi nimeshaongea changu nilichotumwa ama nilichosikia kwamba nikiongea kitakusaidia, but it's upon you to take that hatua na kukifanyia kazi, si ndio? Because wewe ndo unayejua level yenye uko na God, si ndio? Wewe ndo unayejua ni wapi unataka God akupeleke na ni wapi God amekutoa na ni wapi God amekufikisha, na right now wewe walk yako na God iko aje? Ni wewe ndio unayejua, Tunaijua. So mimi ningekuacha tu na maandiko haya kwamba mtafuteni Bwana siku za ujana wenu, ili inapofika siku za uzee, I don't know hapo mbele kunaendeleaje, lakini seek first the kingdom of God, si ndio? Utafuteni ufalme wa mbingu na hao mengine yote mtaongezewa. Usitafute Mungu na bado unatafuta ndoa, usitafute mali na bado unatafuta Mungu, usitafute Mungu na bado huku unaangalia unahangaika vitu vingine. Focus ikuwe kwa God na everything itakuwa fine. Thank you for those who wametune in kuwatch. Mungu wa mbinguni awa bless sana because nyinyi ni watu wa maana. Wacha tutafanya live kesho, tuendelee tumalizie the remaining topics, ndo tukuwe tumecover the 14 days of our fasting and prayers, na Mungu wa mbinguni azidi kuinuliwa na kutukuzwa, si ndio? I've been your host ama your guidance. Wanaitwa guidance ama nitanga? Nimekuwa kiongozi wako Minister Joshua. Make sure umetufollow pale Instagram, naitwa Minister Joshua. Unaweza tufollow pia TikTok Gospel Flavour, na pia unaweza subscribe hapa YouTube, waambie marafiki, majirani wa subscribe ili tuweze kubarikiwa pamoja, si ndio? Unapoinuliwa usiinuliwe peke yako, uinuliwe na rafiki yako, si ndio? Ndo kingdom ikuwe na wafanyikazi, because wanasema nyumbani mwa baba yangu mna kazi nyingi, lakini watenda kazi ndo wachache. So nataka we transform believers, waache kukuwa believers ama waache kukuwa waumini, bali wakuwe sasa wafanyikazi katika kingdom, si ndio? Na it's my honor wewe kukuwa hapa, wewe ni wa baraka, wewe umefanya stream hii ya leo ikaenda vile imeenda. Thank you so much. Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom, shalom, shalom.